In terms of arresting this menace that we have.
Kama njia moja ya kupunguza madhara yanayotokana na moshi jikoni, kina mama 20 na wazee 10 wamepata mafunzo ya kutengeneza meko ya kisasa inayotumia kuni mbili katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Priska Musheni, mtaalamu wa kujenga majiko hayo, amesema kuwa akina mama wengi wanaishi na magonjwa yanayotokana na moshi jikoni. Akina mama na wazee ambao wamepata ujuzi wa kujenga meko ya kisasa wamesema kuwa wataendeleza taaluma ya kujenga meko ili kusaidia jamii kuishi katika mazingira safi. Na mkurugenzi katika shirika la Farm Africa, Stephen Magun, akisema kuwa wanalenga kujenga meko takriban 3,000.
Inatumia kuni mingi sana na inatoa moshi kiasi kwamba wamama wanakaa vifua zao ni kama wanavuta sigara. Unapata wanakuwa na shida ya kupumua, wanakuwa na shida ya vifua saa yote, na kumbe shida ni kwamba kuni zile wanaweka nyingi kwa majiko zao za kitambo inatoa moshi mpaka inawaharibu vifua.
Nimeumia sana na maneno ya kuni na moshi. Silii hata kuni sana, nalia afya kwa sababu miaka yangu itakuwa fupi. Na nilikuwa nataka Mungu anisaidie niishi nione wajukuu vichukuu.
Sasa tunaona ya mafunzo ya saa hii, jiko ya kisasa ina cost tu kuni mbili.
Kuni imetia changamoto mingi sana, tumeweza kukata miti mingi mpaka hata wakati huu tumeharibu mazingira.
Na changamoto ambazo tumepitia huko nyumbani, hasa upande wa vile vitu vinavyopanda. Kwa mfano kama mafuta, tulikuwa tunatumia mastofu, lakini kupitia na hii jiko nimeona vitu vingine vimeniokoa sana, hata vimeniokoa katika familia.
Tunaona kukata miti itaenda chini na around 50 to 60%.
Weka tu. Yeye inaenda kugongwa kwa floor, sienda ikipigwa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatufikishia tamati taarifa zetu za mbiu ya KTN. Kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, napenda kusema shukran na kwa mtazamaji na kutakia jioni njema. Mimi ni Beldeen Waliaula, kwaheri.